Sawa sawa, mambo mvipi?
Niko poa, uzima upo?
Uzima upo Rick Media. Jana tukuwepo wote pamoja uwanjani nini?
Tulikuwepo.
Sasa mbona tukufanya interview unanifuata mpaka maskani?
Tumefanya. Hamna, tumefanya. Hii nyingine kwa sababu kwanza bado mnaendelea kuenjoy ushindi wa jana eh?
Tumefanya? Niambie. Bado tunaendelea kuenjoy ushindi na bado tuko kwenye ratiba za shughuli. Unajua leo tarehe 18. Kwa hiyo jana tulikuwa kwenye unasema fungate la kwanza. Unajua mtu akioa anakuwa na saba zile. Saba zilianza kwa Singida, kuna leo alafu kesho tunaenda kwenye party lile.
Kwa sherehe za Azizi kumbe bado zipo.
Sherehe bado zipo sana. Yaani kesho tunaenda kwenye lile party, tukitoka hapo tunaenda kwenye Kigoma kule kwenye ziwa Victoria, lile ziwa Tanganyika. Tunaenda tena kula bata kule, kuna sehemu za Gombe wapi. Unajua Gombe kule kuna kambuga fulani hivi ka national park yani ambako Watanzania wengi hawapendi kukitembelea. Kale ukimpeleka Hamisa Mobetto kwa Azizi tutamsindikiza kule.
Mnakula maisha.
Tunakula bata tu.
Jana wanasema mna enjoy mmecheza na ndugu.
Ndugu kivipi?
Familia.
Yani ndugu kina nani?
Sasa Singida si familia?
Si hatuna familia na Singida.
Familia wanasema mpaka kikosi kizima cha Singida kinachoanza kimebadilishiwa.
Ha? Kwa mtu akibadilisha kikosi, akibadilisha baadhi ya wachezaji wake, ni kwamba ameplani kufungwa.
Sasa wale wachezaji walioanza hawana uwezo, wanasema hawana uwezo sawa sawa na walio benchi.
Kwa wale sio wachezaji wa Singida.
Kwani Nkane ngoja kwanza.
Yani msikilize basi, Nkane nini?
Nkane ni sawa sawa na yao, yani akicheza Nkane wewe unakuwa ni sawa.
Sasa Nkane, kwani Nkane ni mchezaji wa timu gani? Mbona unataka kumshusha hadhi mchezaji wetu mkubwa ambaye hafanani hata na Joshua Kitali?
Sio
Yaani wewe unatakaje kumshusha hadhi mchezaji wetu mkubwa ghali tuliyemsajili kwa kumnunua kutoka Tabora na nini biashara, tumemleta Yanga, yani tumemgharamia kwa hela nyingi.
biashara.
Wewe unataka kumkompea na nani? Kwa sababu sisi tunachoamini Nkane ni mchezaji wa Yanga kama wachezaji wengine, kama wengine. Yaani Nkane, Aziz Ki, Chama, ukijumlisha mchezaji gani mwingine ambao unaona Maxis, wachezaji wote unaowajua wewe ambao wamevaa jezi ya Yanga msimu huu ni wachezaji wa Yanga, wote ni wa Yanga.
Maxi
Nkane kacheza mchezo mkubwa kuliko ambayo wewe unaitambua. Nkane kaamua mechi ya Arusha, fainali kombe uwanjani, anatoka na Coastal Union, anatoka Bakari Nondo anaingia enda kufunga goli, tunaenda toa matuta, tunachukua kombe 3-3 hiyo.
na Costa.
Unaikumbuka?
Naikumbuka vizuri.
Wonder Kid Dennis Nkane kacheza mchezo wa msimu huu na Singida Black Stars Zanzibar.
Si ndio hiyo wanasema familia?
Zanzibar.
Si ndio hiyo wanasema familia?
Mechi ngumu kweli kweli, mechi imesha kwa goli 1-0. Kama kuna mchezo mgumu tumecheza msimu huu. Msimu huu mchezo mgumu. Tukaondoka na alama 3, ni mchezo wa Singida Zanzibar raundi ya kwanza. Bonge moja la mechi titi for tata. Wachezaji wanatoka majeruhi, kila mtu anaumia hapa. Juzi hapa tunasema nyinyi mnasema mchezo wa familia, mchezo wa familia, Nickson Kibabage kaondoka kabebwa. Akaingia sabu.
Jana
Kaondoka kabebwa injury, kapata bonge moja la injury. Titi for tata. Goli alilofunga nani Clement Mzize. Kuna mtu kachomeka mguu, yani ule Mzize kapiga kwa sababu tu yule ni Terminator. Lakini asingekuwa Mzize ule mgumu Terminator, mwingine apigwe kwa sababu ile miguu ilikuwa ishaingia miwili, kuna mmoja kalala chini na mwingine alikuwa kuja kwa mbele.
Zile
Goli ilikuwa lile la mbilinge mbilinge.
wanasema zile zilikuwa geresha tu, ushindi ulikuwa pale pale.
Shekhe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mpira bwana, watu wanaukosea heshima. Na watu wanaokosea heshima kwa sababu wengi sio wafuatiliaji wa mpira hata wa barani Ulaya. Wangekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mpira barani Ulaya, hizi kauli za mipasho na nini zisingekuwepo, kwa sababu waliamua kulifanya soka letu kivyetu vyetu, wakaliamua kuliweka katika mtindo huo. Yanga wakati tunauanza msimu, tunafanya pati yetu pale ya wiki ya mwananchi, viongozi walikuja kututambulishia wachezaji wetu tutakaokuwa nao msimu huu ambao watatumika katika mashindano mbalimbali, Champions League CAF, sawa, ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, CRDB Federation Cup, kombe la FA na ngao ya hisani na makombe mengine ambayo tutakuwa tumealikwa, tutashiriki na wachezaji hawa. Mmoja wapo Dennis Wanda Kid alikuwemo na wengineo ambao nyinyi mnaweza mkawaona sio wachezaji wa Yanga, lakini sisi tuliotambulishiwa wale walikuwa ni wachezaji wetu, na mpaka sasa hivi tunachuja kwamba hawa wanafaa kuendelea na kuwa na Yanga, hawa hawafai. Lakini Katika ligi kuu Tanzania bara tutakuwa na wachezaji wawili ambao watakuwa wanatoka kwenye kikosi cha under 20 kuja kwenye kikosi cha wakubwa kwa ajili ya kucheza mechi za ligi kuu. Baadhi ya wachezaji hao wanakuwepo wale kina Nanguka, kina nani, under 20 kina Shekhani. Sijui unanielewa? Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Singida wakufanya tamasha.
Walifanya tamasha.
Simba hawajafanya tamasha.
Walifanya tamasha.
Wamefanya tamasha na mpaka Ken Gold juzi wamefanya tamasha katikati ya msimu kuwatambulisha wachezaji wao. Kwenye wachezaji waliotambulishwa Singida, kuna mchezaji ambaye jana akacheza kwenye tamasha hakutambulishwa.
Sasa shida wanasema viwango havifanani.
Au labda kuna mchezaji ambaye alisajiliwa kwenye dirisha dogo wakatambulishiwa Singida Black Stars kwamba huu ni mchezaji ambaye tumemuongeza ili aje kuongeza nguvu kwenye timu yetu, halafu jana kacheza, huyo mchezaji hakutambulishwa. Yupo.
Shida wanasema viwango vinatofautiana, wale walioanza viwango vyao kidogo vya kawaida.
Kwa hiyo Singida wanaweza kusajili wachezaji wa viwango vidogo.
Kuna ile
Hilo ni jukumu lao sasa, sio letu. Sisi Yanga hatujawahi kusajili mchezaji mwenye kiwango kidogo. Hayupo. Yaani kwenye Yanga hayuko mchezaji ambaye ana kiwango kidogo. Huyo hajawahi kusajiliwa na Yanga. Yanga kila mchezaji ambaye tunamsajili kwa matakwa ya timu yetu. Ni mchezaji mkubwa ambaye ana class kubwa. Ndio maana nimekwambia Dennis Nkane Wanda Kid ana kiwango kikubwa. Golikipa wetu yule anaitwa nani namba 2, au ukiachana na Abu Twalib Msheli, Komen Abubakar.
Kwani Bubakar.
Si ndio? Kadaka mchezo wa Champions League na TP Englebert Mazembe katika kiwango kizuri. Bahati mbaya tu amekuja kudaka kwenye kiwango kidogo, amempisha golikipa mwingine, amedaka, lakini ana kiwango kikubwa. Ndio maana amesajiliwa na Yanga.
Bwana
Nisikilize, achana na hizo porojo na ngedrembwe ambazo watu wanazipiga. Singida kacheza mechi kwa utashi mkubwa, mechi kubwa, watu wameamua kutengeneza agenda. Singida Black Star kikosi ambacho alianza nacho kwa game plan ambayo mimi nimemsikia mwalimu wao akizungumza na msemaji wao akisema, Young Africans tunawatambua Singida kwamba wana kikosi chao ambacho nyinyi mnasema hicho ambacho mnakizungumza, si ndio? Yule mwalimu akaisoma ile plan, akaamua kutumia wachezaji wengine ambao ni wa Singida. Yanga hawakwenda na plani ya wale wachezaji, ingewawia vigumu.
Kwa wangecheza wale mngewapiga hata 5.
Lakini option ingewezekana wale wangekula hata 10. Shehe, Kenny Gold kaja na kikosi cha kwanza kala ngapi? Kolo kaja na kikosi cha kwanza kala ngapi? Singida akafungwa 2-1 kweli?
Kagera Sukari.
Kagera kaja na kikosi cha kwanza kala ngapi? Mtu kafungwa 2-1. 2-1. Tena unaona kabisa yani kwamba hizo goli zimeingia kipindi cha kwanza, Yanga walikuwa na wachezaji wa aina gani? Sio kwa sababu Yanga tumemtoa kipindi cha kwanza, tumemtoa Max Nzengeli, tumemtoa Mudathir, haya basi. Key player kwenye timu yetu, si ndio? Waliokuja kuingia hamkuona kwamba labda wao walikuja kurahisisha mchezo, kwa sababu Pacome hakuwa na siku nzuri mchezoni. Uongo kweli?
Kweli.
Hakuwa na siku nzuri mchezoni Pacome Zouzoua. Kama angekuwa na siku nzuri Pacome Zouzoua, maana yake pale Pacome asingeondoka sisi chini ya goli 2 peke yake. Peke yake Pacome angeingiza kambani chuma 2. Wapongezeni Singida.
Wamefanya kazi.
Acheni kuishushia heshima Yanga.
Na.
Wapongezeni Singida kwa kuwa walikuwa na mchezo mzuri. Wapongezeni Yanga kwa kuwa na mchezo mzuri. Alafu kuna kitu kingine nakiona ambacho nyie mmeenda mrekodi, sio nyie tu peke yenu. Waandishi wengi wameenda mrekodi. Injinia akiwa anazungumza na baadhi ya wachezaji wa Singida baada ya mechi kumalizika. Nini maana fair play? Makeji imeandika na wengine wakaichukua makolo ile wameichukua kama agenda kwamba injinia anavyozungumza na baadhi ya wachezaji wa Singida pale na viongozi wa Singida kufurahi baada ya mchezo kumalizika.
Wanacheka familia.
Nyie mlitaka watu wapigane. Kwa hiyo mchezo ukimalizika tu tunapigana sasa.
Watu kila mtu aingie chumbani, maisha mengine yaendelee.
Tusiwe tunazungumza na wachezaji wa timu zingine. Azizi juzi alikuwa anaoa. Haujamuona Jean Charles au?
Yupo.
Hujaona baadhi ya wachezaji wa ligi kuu waliokuja? Kwa hiyo mnataka mpira ukiisha, yani mpira ukiisha tuwe na uhasama, tugombane, tupigane, ndio mnataka mpira uwe hivyo.
Hata Noma alikuwepo pale.
Yaani kwamba injinia mpira ukiisha sasa hivi awe anachukua ndinga anatembea. Hamna kuzungumza na mtu yote. Ndio mpira uwe hivyo. Hiyo neno mpira be fair play, yani imekuja kwenye nini sasa?
Play fair, be positive.
Inakuja rudia.
Play fair, be positive.
Be positive. Ya nini sasa? Ya nini?
Hebu ipige kwanza hiyo.
Play fair, sijui play fair, be positive. Yani imekuja ya nini? Nakuuliza, manake msiwe mnaandika mabango kwenye viwanja vya mpira halafu hamtaki vitokee. Sio, umeelewa? Yale mabango ya fair play kwenye viwanja vya mpira yatolewe.
Be positive.
Be positive yatolewe, kwa sababu kama yapo na watu wanamaliza mpira wanafahamiana nje ya maisha ya mpira, wasizungumze. Kwa mfano nimeona msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe alikuwa anazungumza na Ayubu Lyanga, si ndio? Kwa mfano labda Ayubu Lyanga ana kiwango kizuri, anafaa kuja kucheza Yanga, wasizungumze naye kwamba labda mkataba wake umeisha, au labda kama wanajuana nje ya maisha ya mpira wasizungumze. Huo sio mpira, huo ni ushamba.
Na hapo
Babu, huo ni ushamba. Yaani watu lazima wazungumze kaka.
lazima wapige story. Hapo hapo Godi. Kuna mbunge wa Singida Magharibi kama nitakuwa niko sawa. Elibariki Kingu ameweza kuandika nakala kubwa sana baada ya mchezo wa jana. Anakemea sana vitendo ambavyo vimefanyika jana. Nataka nikusomee moja ya andiko lake hapa ambalo ameandika mheshimiwa huyu mbunge wa Singida Magharibi akikemea vikali vile vitu ambavyo vimeendelea jana. Kuna andiko lake moja hili ambalo ni kwenye posti, ameposti picha ya wachezaji wa Singida Black Stars wakiwa wanasalimiana na rais wa Young Africans. Ameandika hii nini sasa? Halafu majitu mapumbavu yanaona ni mzani sahihi wa ushindani. Nchi yote hatuwezi kufanywa wapumbavu aise. Lazima kama nchi tujenge maadili na nidhamu ya ushindani wa haki na kulinda hadhi ya ligi. Watu wanajiamini sana, hakuna mtu anaogopwa. Tusiruhusu nchi yetu kukosewa nidhamu to this level. Hili bwana ni andiko la Eli Kingu, mbunge wa Singida Magharibi.
Mbunge. Mbunge.
Bado akaweka andiko lingine.
Nauliza tena, huyo ni mbunge?
Huyu ni mbunge wa Singida Magharibi, Elibariki
Yaani watu wa Singida Magharibi wamemchagua mbunge wa aina hiyo.
Kingu. Elibariki Kingu, mbunge ambaye anasimama kwenye haki.
Ni mbunge. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua kama kuna kitu kinanisikitisha basi ni ile sheria ya wabunge kwamba mbunge anaweza hata akawa hajamaliza darasa la saba au kamaliza la saba sijui. Ukimaliza la saba tu unaweza kuwa mbunge, si ndio?
Ukiwa unajua kusoma na kuandika Kiswahili na Kiingereza.
Ukiwa unajua ili uwe mbunge inabidi ujue kusoma
Priority ya kwanza, ujue kusoma na kuandika vizuri Kiswahili.
na kuandika Kiswahili.
Lugha inayofuata pale ni Kiingereza.
Basi hilo ni tatizo. Kama kuna sheria inapaswa kubadilishwa ni hiyo. Mbunge hawezi kuwa anajua kusoma na kuandika tu. Hilo mimi nakwambia. Mbunge anapaswa kuwa na elimu kubwa pia ya kuielimisha jamii.
Kosa la Elibariki ni nini?
Huyu anapotosha jamii. Na ninachokijua kwa huyu mbunge ni kwamba yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba, alafu yuko kwenye kamati pia za Simba huyu mbunge, kwa sababu picha ambayo ameiweka ambayo umeizungumza ni ya injinia akiwa anazungumza na wachezaji baadhi wa Singida kama kina Jonas Sansoa na wengineo, si ndio?
Kwa nini wachezaji wa Singida
Ni dhambi rais wa klabu ya Yanga au rais wa klabu yoyote kuzungumza na wachezaji wa vilabu vingine? Utawapataje kama unahitaji kuwasajili? Yaani kwa mfano rais wa Yanga akizungumza na Jean Charles Ahoua, dhambi ni nini? Kwa mfano yani mimi nimeona juzi kwenye harusi ya Aziz Ki, rais wa Yanga anazungumza na Ahoua, dhambi ni nini?
wanaleta match fixing
Akitaka kumsajili anazungumza na nani?
na wakala wake?
Hawezi kuzungumza na mchezaji?
Wakala atamaliza kila kitu.
Shekhe, sio kila mchezaji anayesajiliwa anazungumzwa na wakala shekhe. Wakala anaweza akampeleka mchezaji ambako mchezaji hataki kwenda. Wakati mwingine mchezaji anazungumza na vilabu moja kwa moja, na sio kila mchezaji ana wakala. Umenielewa? Huu ni mpira wa miguu. Familia ya mpira wa miguu, hata mimi shabiki naweza nikazungumza na mchezaji wa timu nyingine. Mimi naweza kuzungumza, sio tu rais wa klabu ambaye ana uwezo wa kumsajili huyo mchezaji, ana uwezo wa kuzungumza naye. Mimi naweza nikawa na namba za mchezaji wa JKT Tanzania na nikazungumza naye. Inawezekana ni swaiba wangu. Kwa mfano, wewe unajua mimi na Sandilunga tuna urafiki wa kiwango gani?
Asifahamu.
lakini mchezaji wa JKT Tanzania.
Kwa kifupi Godi, Mheshimiwa Elibariki
Amechamba.
ngoja nikwambie
Amechamba. Yaani wewe usitake kuweka milolongo.
kwa kifupi, mheshimiwa hajafurahishwa, hajapenda, hajaridhishwa, hajavutiwa na tukio la rais wa Yanga kuzungumza na wachezaji wa Singida Black Stars.
Ehe.
Anaashiria au inaonesha ni ishara ya upangaji wa matokeo.
Sasa akamweleze bwana mbunge, inawezekana kazi yake ubunge imemshinda. Yeye mimi nimemshuhudia akizungumza na Tundu Lissu, kaposti kwenye peji zake.
Akizungumza
Na Tundu Lissu yeye ni mwanachama wa CCM, Tundu Lissu ni mwanachama wa Chadema. Tena ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
walikuwa wanazungumza nini? Walikuwa wanazungumza nini?
Hivi wewe unanielewa ninachozungumza? Yeye akiwa mbunge na mwanachama wa CCM anazungumza na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Hiyo picha ipo, onesha watu kwenye kamera.
Shekhe, picha hii hapa nakupa wewe wawekee watu. Sio lazima, yani picha ipo. Si yuko kwenye peji yake. Peji yake mwenyewe kaposti kwamba alikuwa anazungumza na bwana Tundu Antiphas Lissu. Je, yeye alikuwa na viashiria gani ambavyo alikuwa anavifanya bwana mbunge? Bwana mbunge akati anazungumza na bwana Lissu alikuwa anataka kufanya nini? Huyu sio yeye.
Yeah.
Eh? Sio yeye bwana mbunge?
Kameramani unaipata hapo?
Eh? Alikuwa anazungumza na nani hapa? Alikuwa na viashiria gani na Chama cha Mapinduzi? Sababu hapo alikuwa anazungumza na bwana Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Sasa sisi nje ya kazi kuna urafiki.
Nisikilize. Aha. Kwa hiyo nje ya kazi ya mpira hakuna urafiki wa injinia na wachezaji wengine. Nje ya kazi ya make mpira ushaisha. Dakika 90 zishamalizika. Injinia anazungumza na wachezaji kwamba ulikuwa na kiwango kizuri, labda naweza nikakuhitaji kwenye timu yangu. Yeye anamhitaji Lissu CCM. Alivyokuwa anaongea na Lissu. Huu mpira bwana mbunge, heshima yako ni kubwa sana. Embu jaribu kuwa na discipline kwenye mpira. Mpira uache utende unayoyatenda.
Mbunge akakasirika sana, mbunge.
Shehe, mpira uache utende unayoyatenda.
Mbunge akakasirika sana.
Kwa mfano, siamini kwenye macho yangu na masikio yangu kwamba wabunge wa Chadema hawana mawasiliano mazuri na wabunge wa CCM. Mimi siamini. Naamini wana mawasiliano mazuri na ni marafiki na wengine ni ndugu kabisa kwenye maisha ya kawaida. Nchi yetu haijawahi kuwa na mgogoro wa moja kwa moja wa chama na chama, timu na timu, haijawahi. Wasituletee hayo maisha kwenye mpira. Yaani sisi mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, kuna baadhi tuna connection ya kifamilia na kuna wengine tuna connection ya urafiki. Sijui unanielewa? Tunapoenda mpirani, tunatoka kwenye nyumba gari hilo moja kwenda uwanjani. Tukifika uwanjani, shabiki wa Simba anaingia geti lake, shabiki wa Yanga anaingia geti lake. Tunaenda kuangalia mechi, dakika 90 ni mechi. Mpira ukiisha, tunatoka nje, tunapigiana simu, tuondoke nyumbani. Kama tuna gari moja tutapanda gari moja, kama tuna bolt tutabolti pamoja, na kama hatutabolti basi tutatembea kwa miguu, tutatembea pamoja, tutasimangana hapo. Why viongozi wetu wakiwa wanazungumza na wanafamilia wenzao wa mpira muanze haya, mimi leo nimeona clip hapa Juma Ramadhani Mgunda.